Ndugu zangu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, mwenye nguvu na mamlaka kuliko viumbe vyote. Awali ya yote nipende kuwashukuru kwa kuitikia mwaliko huu ambao niliutoa kwa muda mfupi sana, lakini mmeweza kuitikia kutokana na umuhimu wa maudhui ya mkutano wenyewe. Nawashukuru sana. Sasa shabaha ya kuwaita ninyi hapa ni kutaka kupitia kwenu niweze kufikisha ujumbe kwa Watanzania wenzangu ambao ni wadau wakubwa na muhimu katika rasilimali za nchi yetu, bandari ikiwa ni moja kati ya rasilimali hizo. Itakumbukwa mnamo tarehe 22 ya mwezi Oktoba mwaka 2023 nchi yetu ilishuhudia tukio muhimu na adhimu ambalo lilifanyika katika Ikulu ya Dodoma Chamwino, ambapo utiaji saini wa mikataba mitatu baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Dubai World Port ulifanyika. Sasa ni kwa msingi huo nikaona ni vema nizungumze na Watanzania kutokana na mambo kadhaa yaliyojiri katika tukio lile. Yako mambo mengi sana yamesemwa baada ya lile tukio, na tukiyaacha yapite hivi hivi, historia nadhani itakuwa haijaandikwa vizuri kwa vizazi vyetu. Kwa hivyo kuna haja ya kutoa ufafanuzi kwenye yale yaliyotokea, ili kama yanaendelea kufanyika kwa namna yalivyofanyika, basi sisi wengine wachache tusionekane kama hatukutimiza wajibu wetu wa kulisemea jambo hilo. Nimeona nianze na utangulizi huo kwanza. Lakini ili watu waweze kuelewa vizuri kabisa kilichotokea tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 pale Ikulu ya Chamwino Dodoma ni nini, ni lazima wakumbuke kuhusu mkataba wa kiserikali wa kimataifa ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini na Emirate ya Dubai mwezi Oktoba mwaka 2022. Mkataba huo kwa jina maarufu unaitwa IGA, kwa maana ya Intergovernmental Agreement. Mara tu baada ya mkataba huo kusainiwa na baadaye kuvuja katika jamii katika njia ambazo hazikuwa rasmi sana, ilizuka mijadala kuhusu uhalali wa mkataba huo. Makundi mbalimbali katika jamii yalijitokeza kutoa maoni yao, yalijitokeza kutoa hisia zao kuhusiana na kile ambacho walikielewa kwenye huo mkataba wa IGA. Viongozi wa dini walikuwa mstari wa mbele katika kueleza ubovu au udhaifu wa huo mkataba ambao unakwenda kuliingiza taifa katika historia ya ajabu kabisa kuhusu rasilimali zake. Wasomi mbalimbali, wanasiasa, wanaharakati nao hawakuwa mstari wa nyuma katika kuelezea kile ambacho walikielewa kwenye mkataba wa IGA. Lakini pamoja na hisia za wananchi kupitia hiyo mijadala, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 10 Juni mwaka 2023 Liliridhia mkataba ule na hivyo kuufanya uwe na nguvu sasa za kisheria baina ya pande mbili ambazo zilikuwa zimeingia mkataba huo. Lakini kama haitoshi na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu, wako Watanzania wenzetu wachache waliamua kutumia njia za kimahakama kwenda mahakamani kujaribu kupinga au kutafuta tafsiri ya kimahakama kuhusu uhalali wa mkataba wa IGA kati ya Tanzania na Dubai. Hata hivyo, uamuzi uliotolewa na mahakama nao unapaswa kuingia katika historia kwa sababu ulibariki kile ambacho ndio kilikuwa msimamo wa serikali. Licha ya kwamba bunge na mahakama vimekuja na misimamo ya kutoa baraka kwenye hicho ambacho kimesainiwa kwenye IGA, hilo peke yake halitoshi kuwafanya Watanzania ambao wana uchungu na rasilimali zao waache kulalamika kutokana na madhara ambayo wanadhani watakuja kuyapata, na wanayo haki ya kufanya hivyo. Wana haki ya kufanya hivyo kutokana na uzoefu ambao tumekuwa nao wa mikataba kama hii ya uwekezaji kwenye maeneo mengine ya uzalishaji. Sisi sote hapa ni mashahidi kuhusu uwekezaji uliofanywa katika sekta ya madini kuanzia miaka ya 90, katikati ya miaka ya 90, hasa wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya tatu. Uwekezaji ule umeziacha jamii ambazo zinazungukwa na utajiri wa madini kule kanda ya Ziwa kuwa sio tu dhaifu hali, bali ni maskini wa kutupa, licha ya kwamba rasilimali zile zilikuwa zina thamani kubwa na zingeweza kubadilisha hali halisi ya maisha yao. Sasa huo uzoefu huo kwenye eneo hilo tu moja la madini, kwa sababu ya muda sitaki kutaja na maeneo mengine, ndiyo sababu ambayo imewafanya wananchi watilie mashaka hata aina ya uwekezaji ambao unakwenda kufanyika kwenye bandari za Tanzania. Sasa ukisoma mkataba, na mimi nauita mkataba kwa sababu tulishawahi kufafanua kwa nini haya sio makubaliano, huu ni mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dubai. Ukisoma huu mkataba huu kwenye ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili, ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili ndiyo inazaa hiyo mikataba mitatu na mingine aina hiyo itakayokuja baadaye ambayo ilisainiwa tarehe 22 Oktoba mwaka 2023. Naomba nirudie. Huu mkataba huu wa IGA, Intergovernmental Agreement between the United Republic of Tanzania and the Emirate of Dubai, ndio msingi wa mikataba mingine midogo midogo itakayokuja, na ambao miongoni mwa hiyo mikataba ni hii mitatu ambayo tumeishuhudia juzi. Msingi wake na uhalali wake unatoka huku. Kwa hiyo kama huu msingi ni mbovu, kama huu msingi unalalamikiwa, maana yake ni kwamba hata hiyo mikataba mingine itakayokuja ni lazima itarithi ubovu uliopo kwenye mkataba mama IGA. Kwa hiyo kilichosainiwa juzi kinatokana au ni utekelezaji wa ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili ya hiyo IGA ambayo inasema kutakuwa kuna HGAs, maana yake Host Government Agreement. Na kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyosainiwa tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, mikataba iliyosainiwa ni ya aina tatu. Wa kwanza Host Government Agreement, wa pili Land Lease Agreement, na watatu Concession Agreement kuhusu uendeshaji wa bandari. Hii mikataba sio IGA. Hii mikataba iliyosainiwa juzi sio IGA. Inajulikana kwa majina yake HGA, LLA na CA Kwa maana ya host government agreement, land lease agreement na concession agreement. Sasa tumeambiwa eti mzizi wa fitina umekatwa juzi kwa sababu kuna ukomo wa muda umetajwa ambao ni miaka 30. Wala wananchi hawalalamikii huo ukomo wa muda unaotajwa kwenye hiyo mikataba iliyosainiwa jana. Wananchi wanalalamikia ukomo wa muda kuto kuwepo kwenye mkataba mama ambao ndio unaibeba hiyo mikataba iliyosainiwa juzi. Ibara ya 23 ya IGA haijataja ukomo. Ibara ya 23 ya IGA haijataja ukomo kwamba hii IGA hii ambayo ndio sheria mama kwenye masuala ya uwekezaji wa bandari, huu mkataba utaisha lini, haijasema. Ilichokisema, imetumia lugha ya kiufundi tu kusema kwamba mkataba huu utaisha siku ambapo shughuli zote zinazosimamiwa na hii mikataba midogo ya HGA itakapokamilika, ndio huu mkataba na wenyewe utakamilika. Sasa hakuna mkataba wa hivyo duniani katika vigezo vyote vya kisheria. Mkataba lazima utaje muda. Kwa hiyo kuja kutuambia kwamba eti mmetatua tatizo kwa kutuambia mikataba mliosaini juzi ina ukomo wa miaka 30, bado hamjajibu hoja ya wananchi. Hoja ya wananchi inatokana na mkataba wa IGA ambao hamjaubadilisha hadi leo. Serikali haijaubadilisha mkataba wa IGA. Mkataba wa IGA uko vile vile na maudhui yake. Hilo ni muhimu sana likafahamika. Mkataba wa IGA ni mbovu kwa sababu hata huyo tulioingia naye mkataba tulishazungumza sana, hana sifa ya kuingia mkataba wa aina hii, hana hiyo sifa. Sasa watuambie ni lini Dubai ameweza kuwa na sifa ya kwenda kusaini mikataba ya kimataifa kwa mujibu wa katiba yao, lakini pia na kwa mujibu wa sheria zetu za ndani zinazolinda rasilimali. Hii taarifa hii ya Ikulu hii ya Zuhura Yunus inasema hii mikataba iliyosainiwa juzi hii imezingatia sheria yetu ya ubia, yani Public Private Partnership Act imezingatia. Mimi nasema haijazingatia. Haijazingatia kwa sababu kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ubia Public Private Partnership Act kinataka hao wabia watakaoingia ubia na serikali katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali ni lazima wapatikane kwa njia zilizo wazi. Lazima wapatikane kwa njia zilizo wazi. Sasa watuambie uwazi ulifanyika lini wakati wa kumpata DP World ili aweze kuja kuingia mkataba na serikali wa kuendesha bandari. Kwa hiyo kama tunataka kufanya rejea kwenye sheria ya ubia kama ambavyo Zuhura Yunus amenukuliwa hapa, basi ni muhimu tuisome hiyo sheria yote na tuone ni namna gani ilitekelezwa. Vinginevyo ni kuwadanganya watu, na si vizuri sana mamlaka ikawadanganya wananchi wake, kwa sababu swala hili ni letu wote, lina manufaa kwetu sisi tulioko leo na watakao kuja kesho. Hakuna haja ya kudanganyana hapa. Tunamdanganya nani?